Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba nyimbo ya Diamond kiukweli ni nyimbo kali sana, na hata baby mamas wake, nazungumzia Tanashadonna Oketch, nazungumzia Zari the Boss Lady, nazungumzia Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, nazungumzia kiukweli ni wanawake ambao kiukweli Diamond Platnumz ameweza kumpa heshima kubwa sana na pia kuweza kupaisha jina lake kimataifa, yani kitaifa na kimataifa. Sasa issue imeweza kutokea ni kwamba sifa kede kede ziende kwake kwa Diamond Platnumz kuweza kutoa ngoma kali sana, na pia ni ngoma ambayo kiukweli inasemekana kwamba imeweza kutolewa sifa na wale mwende yao ambao wanazungumzia Zari, Tanasha na Wema Sepetu. Kila mmoja wake ameweza kutolea sifa kwa namna yake, na tunaona Tanashadonna Oketch anazidi kuposti huko katika upande wa Insta story mambo kibao, lakini pia tunaona kuna baadhi ya video zikimuonyesha akiwa anacheza na mwanae, hii ikiashiria kabisa kwamba anafurahia the way ambavyo wana party na pia kuweza kufurahia upendo. Na tunaona hapa NJ naye pia anaweka vituko vyake akiwa anacheza na mama yake. Of course ni beautiful day, beautiful Monday, na pia inaonekana kabisa kwamba the way ambavyo Naseeb Junior anazidi kukua ndivyo anavyozidi kufanana na mzee wake. Sasa ngoma hii kiukweli tunaona watu wengi wameonekana kuizungumzia ngoma hii, lakini pia inaonekana Tanashadonna Oketch ameshindwa kujizuia na kuweza kuposti baadhi ya clip mbalimbali, hii ikionyesha kabisa na ikiashiria kabisa kwamba anaipenda na pia ameitolea uvivu ngoma hii na pia kuweza kuipa salute, kwa sababu leo imeonekana ana furaha sana kuweza kuposti picha kadha wa kadha zikimuonyesha akiwa na mtoto wake NJ, ambapo hizo clip ziko katika upande wa Insta story yake, na tunaona Team Zari nao, Team Tanasha nao pia wameweza kuposti nani hizo clip na kusema smart and cute, kwamba mtoto yuko smart na pia yuko cute. Lakini pia clip nyingine tunaona wameweza kusema kwamba anazidi kufanana na Simba, yani anazidi kufanana na Simba. Mwingine mashallah kama Mondi, kwanza hii ngoma mpya Diamond ametokea kabisa kama NJ, yani kwamba ngoma mpya ya Diamond ametokelezea kabisa, amefanana na NJ. Mwingine mashallah habibi cute handsome genius adorable NJ aka Tom Kaka Lil Simba awa Simba, na kuweka emoji za kopa. Unajua the way ambavyo akipostiwa NJ watu wanazidi kupagawa, na pia mtoto huyu the way anavyowachanganya watu huko Instagram sio masiara. Kwa mfano mmoja anasema huyu mtoto anafanana na Tanasha pia, yani mwingine anasema yuko vizuri, anakuwa haraka sana na pia ana afya njema. Lakini pia hii inaonekana kabisa, inaonyesha kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anafurahia the way ambavyo wameweza yani Diamond baada ya kuposti ngoma yake, kutoa ngoma yake, hii inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ana furaha sana, na pia ni kama anaisifia kijanja asionekane kama ameipenda ngoma hii. Na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba hii ngoma imeweza kufukua mambo mengi sana. Imeweza kufukua mambo mengi sana, na wale ambao wanafuatilia vizuri habari za wasanii, lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia stori za udaku, inamaanisha kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameamua kuisifia kwa namna nyingine ya tofauti kabisa. Na ukiangalia vizuri katika hii ngoma unaona ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama ngoma hii ameonekana kuiadmire sana. Na kingine Tanashadonna Oketch sio first baby mama wa Diamond, bali ni mwanamke ambaye ameweza kumzalia mtoto siku sawa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuelekea katika birthday ya NJ pamoja na baba yake, tunaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kikubwa kinatokea, au sio? Na isitoshe ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwamba anatamani kumpenda mtu, anatamani kumpenda mtu, na isitoshe nyimbo hii inamfanya apate tena aweze kupata tena hisia za kimapenzi, yani inamfanya aweze kurudia kukumbuka zamani, kukumbuka maisha ambayo kiukweli alikuwa anayapitia kipindi hicho. Na tunaona kabisa kwamba watu wameonekana kuipenda ngoma hii, lakini pia ni ngoma ambayo kiukweli inakumbusha zama za Diamond alivyokuwa na Wema Sepetu, lakini pia hata baby mama wengine. Yani ameweka katika sura ambayo sio Wema tu, tunazungumzia Zari naye pia, lakini pia tunazungumzia tunaona the way hata Zari the Boss Lady, kwa sababu character ambayo imetumika mule ndani ni mwanamke ambaye ni white, lakini pia ni mwanamke ambaye naweza kusema kwamba ninamfananisha katika pande mbili, namfananisha kwenye uso wa Tanasha, lakini pia namfananisha katika uso wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Diamond akaamua kuweza kumtumia mwanadada huyo ili kuweza kupresent baby mamas wake ambao ameweza kupita nao kipindi cha nyuma, na inaonekana Diamond anatamani tena yale maisha ya kiki na mikiki na katika mitandao ya kijamii na hata kwenye magazeti, kitu ambacho kitafanya Diamond aweze kurudi mjini, kwa sababu tunaona sasa hivi ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona ukitoa ngoma watu wanaangalia attention ya watu ni wapi ambapo watapata attention yako vizuri, na tunaona kipindi hicho Diamond alikuwa na make headline kubwa sana, na headline zake zote zilikuwa zinaenda town na zote zilikuwa zinafanya poa, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni the best hapa East Africa, na pia hata akitoa ngoma na hata akifanya chochote katika mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinafanya watu wazidi kupagawa na watu wanazidi kufuatilia kwa ukaribu. Mfano juzi tunaona aliweza kuposti picha ya mwanadada Francia, ameweza kupata followers wengi sana, yani siwezi kuzungumza kilichotokea ni kwamba imeweza kuleta maajabu makubwa sana na watu wanatamani kumuona new baby mama, ambaye atakuja kukonga au kupoza moyo wa Diamond Platnumz. Huyu mwanadada Francia alikuwa na followers 3000. Sasa hivi ana jumla ya followers 23,000. Kwa hiyo tunaona ni kitu kabisa kwamba Diamond ana nguvu kubwa sana, lakini anatamani kurudia enzi za zamani. Yeye mwenyewe anasema kwamba kipande fulani ambacho kinamfanya enzi hizo alikuwa anajifungia chumbani, alikuwa anatamani hata aachane na mambo ya show na vitu vyote ili aweze kuenjoy na mwanadada ndani. Lakini sasa tunaona sasa hivi ameamua sasa kuweza kukaa kando na pia kuhakikisha kabisa kwamba ana focus na muziki. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameonekana kuisupport ngoma hii na kuitolea sifa kede kede ngoma hii kwa namna yake ya kipekee. So dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.